لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, waliyu salihin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala imami almuttaqin wa qudwati nnasi ajma'in, nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, يقول جل وعلا: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na maudhui yetu, fasawfa yati Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu, waja ahbabullah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu ambao anawapenda nao wanampenda Allah. Kuna mbedui anakwenda kwa sheikh, anamuuliza, saala a'rabiyun sheikha. Mbedui anakwenda kwa sheikh mwanachuoni, anamuuliza, mata yamutu alqalb, lini moyo unakufa? Au bil asah, ni wakati gani moyo hufa? Ukajiona wewe watembea lakini umekufa, vile moyo ulivyoathirika. Anamuuliza, saala arabiyun sheikha mata yamutu alqalb, wakati gani moyo hufa? Sheikh akamjibu, bimauti almahbub, kwa kifo cha mpenzi. Unapofiliwa na mpenzi wako moyo huathirika daraja ambayo ikawa kana kwamba moyo umekufa. Saala arabiyun sheikha, bedui alimuuliza sheikh, mata yamutu alqalb, wakati gani moyo unakufa? Faqal bimauti almahbub, kwa kufiliwa na mpenzi. Faradda al-arabi, mbedui huyo akajibu, waqal, akasema, wamadha law kana almahbubi hayyun la yamut, huwaje ikiwa huwe unayempenda mpenzi wako hai, ana uhai wa milele hafi. Faradda al-arabi, huyo mbedui akajibu, wamadha, akajibu kwa kusema, wamadha law kana almahbubi hayyun la yamut, huwaje ikiwa huyo unayempenda ana uhai wa milele hafi, hayyun la yamut. Ilikuwa ni jawabu nzito. Sheikh hakutarajia kuwa mtu ambaye ni mbedui hakusoma kusema hivyo. Faradda al-arabi wa qal wamadha law kana almahbub hayyun la yamut, huwaje ikiwa huyo mpenzi ana uhai wa milele hafi Allah. Faqala sheikh, Sheikh akamwambia, hadha hubbun tahya bihi alqulub, haya ni mapenzi yenye kuhuisha moyo, haya ni mapenzi yenye kuhuisha moyo wa binadamu, haya ni mapenzi, moyo hupata uhai kwa mapenzi haya. Kwa mapenzi haya moyo hupata uhai, huika. Allahumma alliq qulubana bihubbik, e Mola wetu, zijalie nyoyo zetu ziwe ni zenye kukupenda.
Huyu mwanadamu mu'min, Allah anayempenda, katika malezi ya Allah na huruma za Allah kwa mja wake, antakuna fi balaa, uwe katika misukosuko, uwe katika mitihani hii ya kilimwengu. Fayuriyaka man huwa aswa mink bikathir. Hapo Mwenyezi Mungu akajalia akakuonyesha mtu ambaye ana shida zaidi, ana mitihani zaidi, ana misukosuko zaidi kuliko wewe. Hatta tash'ura bilutfihi bik, mpaka udiriki, mpaka ufahamu, mpaka uelewe, mpaka uzingatie huruma zake kwako. Hatta tush'ira bilutfihi bik, mpaka udiriki, ufahamu, uelewe huruma zake Allah kwako. Wataqulu min qalbik, na unasema kwa moyo wako alhamdulillah. Kwa moyo wako unasema alhamdulillah. Unajua ningakuwa na dhiki na msiba, shida, misukosuko, Allah ndiyo aliyoyajalia. Sasa wewe unamshukuru kwa kusema alhamdulillah, sifa zote zako njema ni zako Allah. Hili neno la alhamdulillah ni neno tukufu alhabib. Upokezi unatuambia Allah baada ya kumuumba Adam, Allah baada ya kumuumba Adam, Adam alichemua akasema alhamdulillah, ikamjia jawabu yarhamukallah. Hivyo neno la kwanza alilotamka Adam ni alhamdulillah. Neno la kwanza katika mashaf, katika Quran, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim ni alhamdulillah katika suratul Fatiha. Bal suratul Fatiha katika majina yake, moja katika majina yake ni suratul Hamd. Hivyo kwa utukufu wake, kwa huruma zake Allah, unapokuwa katika balaa anakuonyesha ambaye yuko kwenye misukosuko, kwenye shida nyingi zaidi kuliko wewe, ili uidiriki, uzifahamu, uelewe huruma zake, na unasema kwa moyo wako alhamdulillah. Qulu ma'i alhamdulillah, semeni na mimi alhamdulillah. Imekuja katika upokezi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika dua zake, moja katika dua zake, dua hii wako ambao wamesema kuwa ni sahihi na wako ambao wameidhoofisha. Sisi tutaieleza hii dua ili wewe uweze kuiomba. Unaomba kwa kusema Allahumma rzuqni hubbak, ewe Allah. Maana ya Allahumma ni ufupi wa kusema ya Allah. Allahumma rzuqni hubbak, ewe Allah niruzuku mapenzi yako. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indak, na mapenzi yatakayeninufaisha mapenzi yake kwako. Allahumma rzuqni hubbak, itikia amin huko uliko alhabib. Ewe Allah niruzuku mapenzi yako. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indak, na mapenzi yatakayeninufaisha mapenzi yako kwako.
Allahumma ma razaktani mimma uhib faj'alhu quwwatan li fima tuhib. Ewe Allah uliyeniruzuku kati ya niyapendayo, faj'alhu quwwatan li fima tuhib, basi yajalie yawe ni nguvu kwangu kwa uyapendayo. Ewe Allah uliyeniruzuku kati ya niyapendayo, basi yajalie yawe ni nguvu kwangu kwa uyapendayo. Allahumma ma zawaita anni mimma uhib faj'alhu faraghan li fima tuhib. Ewe Allah ulioniondoshea kati ya niyapendayo, basi yajalie kuwa ni wasaa kwangu katika uyapendayo. Nairudia tena kwa lugha ya Kiarabu hii dua. Allahumma rzuqni hubbak. Mimi nitaiomba sasa kwa jamaa, kwa wingi, ili sote sisi na nyinyi tuitikie amin. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuna wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indak. Allahumma ma razaqtana mimma nuhib faj'alhu quwwatan lana fima tuhib. Allahumma ma zawaita anna mimma nuhib faj'alhu faraghan lana fima tuhib. Allahumma amin. Allahumma amin. Tumesema fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ataleta waja watu anaowapenda, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sasa tunaingia katika maudhui yenyewe. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi. Nani hao Allah anawapenda? Au nani miongoni mwa Allah anawapenda? Allahumma ij'alna minhum. Tunaanza mmoja baada ya mmoja, na haimaanishi tunaianza wa kwanza ndio bora kuliko hao wengine. Haula, hawa ni ahbabullah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Qaumun yuhibbuhumullah, watu ambao Allah anawapenda. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Baqara aya 222, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Hakika Allah anawapenda wenye kutubia na anapenda wenye kujitahirisha. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia na anapenda wenye kujitahirisha. Tutaanza kwanza na wenye kutubia, atawabin. Inna Allaha yuhibbu tawabin. Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, makwetu kuna msemo unaosema haraka haraka haina baraka. Lakini tunataka kukwambia kuna mambo ambayo unapoyafanyia haraka unapata baraka. Katika mambo mengi yanatakana utulivu, yanatakana mtu asifanye haraka. Ataanni fi kulli shay'in hasan illa fi thalathi khisal. Mambo ya mtu kuyafanya kwa busara, kutofanya kwa haraka ni mazuri. Siku zote usilifanyie jambo haraka, ila mambo haya matatu. Mambo haya matatu ukayafanya kwa haraka unapata baraka. Inda wakati salah, wakati wa salah, ukiingia wakati wa adhan, haraka kimbilia masjid.
Wa inda dafnu almayit, katika maiti akifa inapokuwa yanapangwa mambo ya kwenda wataubatu inda almasiya, kumzika maiti, mambo ambayo inatakikana ufanye haraka. Inda wakati salah, wakati wa sala, kumzika maiti. Wataubatu inda almasiya, na tauba wakati wa maasiya, kurudi kwa Allah wakati wa maasiya, haraka rudi kwa Allah. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni wanao katika miongoni wale ambao wanatubia na wenye kujitahirisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.